Unaangalia Juu Media.
Leo ni kurudisha hisani na fadhila kwa wenzetu baada ya kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya ya kuhifadhi ama kutoa mchango wetu katika kuhakikisha uhifadhi wa maeneo yetu unaendelea kuwa imara, pato kinaendelea kukua siku hadi siku. Kwa hiyo kwenye hili kwanza, kwa figa ambayo nimetajiwa ambayo inaenda kukabidhiwa leo, kulinganisha na zile figa ambazo ziko huko nyuma, naomba nichukue fursa hii bila kinyongo chochote kuwapongeza wote kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya. Lazima tukatengeneze hizi hifadhi zote ziwe katika sura inayofanana na ziweze kuleta mchango kama tunavyotarajia. Ndio maana nikasema safari bado ni ndogo, lakini tuna hifadhi tano. Sisi ndo wadau, lazima tushauriane, tuelekezane vizuri, tukaongeze wigo wa kuwa na hifadhi kutoka 5 at least, basi twende kwenye 8, kama inawezekana hata 10. Huko ndo nchi inakotaka kuelekea. Tuna hifadhi 5 hizi, sijui miaka mingapi hatujasogea. Tukisema tunakusanya, tumetoka kwenye milioni tuseme 200, 100, whatever. Mi bado siwezi kusema kwamba kuna kazi imefanyika. Tukaangalie pia kuna na watu wameongezeka. Kwa sisi tunatakiwa sasa tutanue mawanda ndani, kuwa na hifadhi bora ambazo zitawafanya watu waende mara kwa mara. Tukafanye kazi. Nimekuwa nimechukua jitihada binafsi kujaribu kurekebisha baadhi ya mambo na wenzangu wamepledge kwamba watanisaidia. Tunataka mwaka huu wa fedha twende tukakusanye bilioni 5 plus pale katika zile hifadhi. Na hili linawezekana, lazima tukasimame sawa sawa. Kwa hiyo zipo jitihada ambazo mtazishuhudia katika maeneo yenu zote, hifadhi zote, hatuwezi kuacha hata moja. Tutafanya marekebisho na maboresho makubwa hasa kwa wenzetu ambao wanasimamia mapato. Kwa hiyo katika kuboresha utendaji, si kwa nia nyingine, lazima tuzunguke, kwa sababu sehemu yote ambayo ina riski ina mitihani yake. Na wote kama tuna nia njema ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, tukusanye sana, lazima tukubaliane na hili.
Leo tunazungumzia kama nilivyosema, mapato ya mwaka yanayovuka shilingi bilioni 1 na kadhaa, na haya yamefanikiwa kwa uungwaji mkono wa dhati kabisa wa nyinyi wananchi, nyinyi wanakamati wa uvuvi, nyinyi wanakamati wa hifadhi na wadau mbalimbali. Uchumi wa buluu bila ya wananchi wenyewe, uchumi wa buluu bila ya mwananchi wa kawaida kuona faida, haitoweza kuwa uchumi wa buluu ambao sisi wananchi wa Zanzibar tunauangalia katika macho yote. Tuseme tu kwamba tumefurahi sana tena kufikia siku hii ya leo ya kutekeleza yale matakwa ya kisheria, matakwa ya kikanuni ya kurejesha ile 30% ya mapato ya hifadhi za bahari kwa wananchi.
Uhifadhi wetu wa maeneo yetu ya bahari unachangia katika maendeleo ya sekta ya ubluu, ya sekta ya utalii, sorry, lakini pia katika sekta yetu ya uvuvi. Sekta hizi zote mbili ndio muhimu sana katika maendeleo ya uchumi wa buluu ambao serikali yetu imeweka mkazo huko. Tumepata mafanikio makubwa katika ukusanyaji, lakini katika pia kurekebisha utendaji katika maeneo yetu ya hifadhi. Serikali ya awamu ya 8 ilivyoingia mwaka ule, makusanyo yalikuwa ni milioni 2. Ule mwaka wa mwanzo ambayo serikali yetu ya awamu ya 8 imeingia, makusanyo yakaongezeka mpaka kufikia milioni 500, na mwaka uliofuatia ambao mgao wake ndio unatolewa leo, makusanyo yalifika karibu bilioni 1.3 na kidogo. Na hivi tunavyozungumza mwaka huu tunaweza tukafika karibu bilioni 3 au bilioni 2.5. Kwa hiyo hii ni mafanikio ya kazi tunofanya wizara, idara, lakini pia na hizi kamati ambazo ziko kule, kwa sababu zenyewe zinasaidia ulinzi, lakini zenyewe zinashajihisha uhifadhi, kwa sababu tunaposema fedha zimeongezeka ni mambo mengi ambayo yamefanyiwa kazi.
Kwa hiyo niwaambie tu wavuvi wenzangu kwamba hichi ambacho kitakachotokea leo hapa, tunatakiwa tuweze kwamba Kuwa makini sana katika mfumo mzuri wa matumizi ya kile ambacho tunachotaka kwenda kufanya, kwa sababu imeonekana wazi kumekuwa na changamoto nyingi baada ya hichi ambacho tunachokipata inakuwa kidogo kina ukakasi katika matumizi. Lakini nawaomba wenzangu tuwe wazi kwenye hili jambo la matumizi ya hizi fedha, kwa sababu hizi fedha sisi ni wawakilishi, hizi fedha za jamii, na serikali yetu hapa iliyowekwa meza kuu ipo kwa ajili ya kutusimamia sisi kuondosha changamoto zote ambazo zinatokana na uvuvi. Na vile vile tuone kwamba hili swala la uhifadhi lina tija kwetu na tulipe kipaumbele.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.